Na uwezo pia tunao. Wao nimeona walikaa kikao cha kamati kuu ya CCM, sijui mliona hiyo. Ngoja waongee tu huko, tutajua tu wamjadili nini. Wao pia wamechanganyikiwa kule. Sasa hivi hata wao pia wameshajua kwamba hizi sio zama zile ambazo walikuwa wanafikiri siku zote, mambo yamebadilika. Sasa hizi gia wanaosema sijui watu wakamate kisiri, hizo ni utekaji. Wanatoka na hili wanatoka. Sasa hivi hata hiyo katiba yao ambayo tuitaki, wao pia wameweka pembeni. Sisi hiyo katiba tuliweka pembeni, na wao pia hiyo katiba wameweka pembeni vile vile. Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba tunaanza upya kwenye mambo ya katiba, na kama nilivyosikia yule Sama alivyosema pale, basi hatutupeni hata hiyo katiba ya Warioba, hata msibadilishe hiyo tena, inatutosha, tuanzie hapo hapo basi. Mtupeni hiyo katiba rasimu ya Warioba hiyo basi, hata hiyo hata msifanyie hiyo hiyo tu yenyewe tu inatosha kuwanyoosha hawa, Hiyo tu mtupe. Ah, nani akupe? Unamwomba nani kwanza? Na wataki nchi inamilikiwa na watu wachache, hata wafiki hata 12 sijui 15 hawafiki. Nchi ya milioni 70, aibu tupu. Nchi ya watu wa milioni 70 inamilikiwa na watu chini ya 15, ambayo ukikohoa tu unauawa. Hawa ndio wana kamati yao. Hii ni kamati ya upelelezi, hii kamati ya mtandao, hii kamati ya chinja chinja, hii kamati sijui ya risasi, hii kamati ya Land Cruiser zile, alafu magari ni yale yale, kama vile hawabadilishi. Ah, kwa hiyo ndio hivyo nataka niwaambie kwa upande wangu mzee Mafrombe niliopokea leo kwenye hii live. Hii live ilikuwa nzuri sana, ingawa kuna kipindi tulikuwa tunapoteana poteana, tusikii vizuri. Ilifika sehemu nikachukua kiswaswadu changu hapo nikasema hapana, hebu ngoja nitoke nje, hata kama nipande kwenye mti basi na mimi niingie niirushe. Nikafikiri labda ilikuwa izikiki, ilikuwa kidogo tu mimi ndo niwaunganishe, lakini kwa hasira tu nikasema sitaki kukosa chochote hapa, lakini wakaweza, sijui alikuwa mtu mkubwa yule ndiye aliweza, sijui alikuwa nani. Sasa zile tuliongea vizuri sana, waliongea vizuri sana na mimi pia nilielewa vizuri sana, lakini Ruge basi, Ruge nimependa hiyo morali yako hiyo. Unajua vitu hivi.
Ombe Mafurombe, hebu kidogo unatakiwa uzungumze vitu, usirudie rudie maneno ya watu. Tunaenda mbele. Kama umemaliza basi useme umemaliza tu.
Mi nataka kumpa Ruge, kuna kitu alishaongea, alafu hiyo pia sawa, sio kurudia rudia maneno. Saa zingine pia kumbuka, ilikuwa ni live, kuna wenzetu hawakuwa kwenye live, lakini kuna kitu ambacho Ruge ameongea, nataka nimpe kongole yake. Hivi vitu unaweza ukakosana hata na ndugu zako kama Ruge alivyoongea. Kwa hiyo mjahidi, saa zingine pia, hebu tuliza bolo kidogo. Mtu akiwa anamuaddress mdogo wake, niachie nafasi. Ruge tu, hapa tulikofika, kama umesema ndugu zako, mtu anaweza akakuona hivi hivi kwamba unapigania nchi yako. Ndio saa zingine unaweza ukakuta unagombana na hata ndugu zako, kwa sababu wewe unajua unapigania nini. Wao wanafikiri wewe, kwani wewe utaweza? Hata safari moja uanzishe nyingine. Mbuyu hata kuna siku mbuyu ilikuwa kama mchicha. Mbuyu mtu mkubwa ilikuwa kama mchicha. Sasa mtu asije akakaa hapa akakuvunja moyo kwa ujinga ujinga tu. Saa zingine hata sisi tunagombana na watu, tunafanya makubwa nyuma ya pazia. Kwa hiyo kuwa na amani na usivunjike moyo, tuendelee pale panapotakiwa kuongea unaongea, pale panapotakiwa kufoka unafoka, pale panapotakiwa kutukana tukana. Kwa lazima tupeane moyo hapa, hatuko hapa kucheza. Nafikiri umenielewa mdogo wangu. Piga piga, kaza kamba, piga nondo, aluta continua. Ni hayo tu, narudisha mic.
Nakushukuru Bwana Kilonde. Kwanza kwenye hii documentary, kupitia documentary ya leo ndio tunajifunza kwamba Chande alikula kodi zetu bure na hakuna alichokifanya, lakini wananchi ndio wana takwimu kamili Au ndio wanaweza wakatoa taarifa kamili ya watu waliofariki, lakini sio kina Chande. Kina Chande wale walikuwa tu kama geresha kupoteza muda wetu na kuharibu kodi zetu bure, ambalo ni jasho la Watanganyika. Basi naomba tuende hapa na Mama James, maana alikuwa mwanzoni kabisa kwenye rumu iliyopita alikuwepo.
Kidogo, Niko sehemu sahihi kidogo tu na kaka mkubwa
Ah, basi karibu zaidi, karibu karibu, moja muda hauko sawa. Basi karibu uendelee.
na pia nashukuru, lakini mnaangalia kwenye hii mijadala, lakini Mama James samani kusema niko free kidogo. Mimi mwanzo nilisema niko barabarani na sikuwa free ya kujadili. Mi muda mrefu tukiwa mara ya space, mi simu yangu mara nyingi huwa nawakabidhi watu wasikilize hii mijadala. Hata hii Sauti ya Tanzania kuna watu niliwakabidhi simu wasikilize hii mijadala. Mama James nisamehe tu, mimi nitachangia kidogo tu, utakuja. Kwa hiyo na mimi nitaka niseme jambo
Usijali Mjahid, usijali, niko barabarani. Kama dakika 10 nitakuwa nimeshafika nyumbani. Wewe endelea tu baba.
sana na shukran. Na mimi nitaka niseme jambo tu. Mchangiaji aliyepita hapa alisema, anamwambia tupeni basi katiba ya Warioba, tupeni, tupeni. Mnaposema tupeni, mimi nitasema itakuwa ni miongoni mwao, wewe ni kada wa CCM tu. Hii nchi ni ngumu sana, nani akupe? Tuna focus mapambano magumu na hatari, na tuhamasishane kwenye ubaya zaidi ya kuwatoa madarakani hawa. Unavyosema wakupe katiba, CCM wakupe katiba au ndo ile ya Kitila Mkumbo wasema CCM tukiamua tutawapa katiba, na tusishiriki hilo jambo, na hapa tusichanganyane hapa kwa tuna focus mapambano magumu na ya hatari kuleta mabadiliko ya taifa letu, alafu unajichanganya kwenye mchango wako eti unataka CCM ikupe katiba. Hapana, kwanza jirekebishe mwenyewe, kuwa tayari dhidi ya mapambano ya hili taifa. Tusibembelezane hapa. Hilo moja. Pili, mjadala hapa juu umeandikwa vizuri sana, Free Lissu 7/7, maandamano makubwa nchi nzima, bado siku 6. Tunahitaji mikakati zaidi na kufahamishana zaidi dhidi ya harakati hii ya maandamano haya ya 7/7. Ukisema uendane na mijadala ya watu wengine iliyopita, inaonekana bado wewe ni uko fikira zako ziko chini sana. Tusonge mbele, na mi niwaambie kitu tu kimoja, nyie diaspora ambao mnadogosha harakati hii, tunawatambua vizuri tu. Nchi yetu ni ngumu na ni hatari sana. Hayo mnayoyaona na yalishatengenezwa. Leo tunahakikisha generation Gen Z kutoka hapa. Mi nitakachosema kitu kimoja tu hapa, tusitoe mijadala ya kutisha watu au ya kutishana, tuwape watu ujasiri, ukweli dhidi maandamano haya ya 7/7, na huu ni mwanzo tu, kwa sababu tulishaitisha maandamano mengi, mkaja mkasema tumefeli. Hakuna kufeli, hii nchi ni ngumu. Huu ni mwanzo wa harakati ngumu na ya hatari dhidi ya mapambano. Mi binafsi tu huwa mara nyingi miaka yote nyuma huko, uwepesi wa mijadala sio fani yangu mimi. Mi ni mhanga wa matukio yote, ni mhanga wa 2001, ni mhanga mpaka 2020, nimeumizwa mimi. Sasa mi niwaambie kitu tu, mi huwa napenda sana tukija hapa, wallahi tallahi, tufundishane mikakati, maandamano haya tutayaendeaje, msi wenye kutoa vitisho wanaotutisha. Mwigulu Nchemba katisha, Huyu Katambi mwenda wazimu, kichaa huyu, mjinga, mpumbavu, katisha. Kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila katisha, Machao anatisha. Sisi tusiendane na mihemko hiyo, tumwambie tu Mwigulu Nchemba, wewe hii nchi si ya kwako, sio ya mama yako wala sio ya baba yako. Kama ni maandamano, ni haki yetu kikatiba ya nchi hii na sheria za nchi hii. Nyie mmeamua kuteka na kuua, ila tu tufike muda hapa tumwambie Mwigulu Nchemba, na wewe siku zako zinahesabika, insha Allah tutakudhibiti wewe na familia yako. Na ndugu zangu, niwaambieni kitu kimoja. Kwanza, bebeni ujasiri na roho mbaya, usije hapa kudogosha kudogosha mapenzi mapenzi, mnaomba katiba wawape CCM. Hapana, hii nchi ni ngumu na ni hatari. Tuzungumzeni magumu, tusiyazungumze yaliyopita. Watu wameuawa tarehe 29, tarehe 30, 30 mpaka tarehe 4 wameua hawa, wakajitangazia ushindi wa asilimia 98 wakati uchaguzi haukufanyika. Bado tunambembeleza Samia, mnamtizama na familia yake wanafanya maovu. Lazima tutengeneze contract muhimu ya kummaliza yeye. Kwanza kumdhibiti Samia, ikiwezekana tumuue na familia yake na wale wote wanaomuunga mkono Samia, wakaiacha kuilinda nchi yao, wakawa na uzalendo wa taifa lao Tanganyika. Wanasubutu, kila sehemu inauzwa, bandari imeuzwa, mifugo imeuzwa, mbuga zimeuzwa, ardhi inauzwa kwa maslahi machache ya watu hawa, wakati tuna uwezo. Leo Mwigulu Nchemba anawatisha Watanganyika wenzake kuwaua. Katambi eti nyinyi mnamuita waziri wa mambo ya ndani, mimi namuona ni kibaka tu, jambazi. Anawatisha Watanganyika wenzake wanaopigania rasilimali za nchi kuziokoa dhidi ya uovu kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Huyu mtu tunao uwezo wa kumdhibiti naye tukamuondoa duniani vile vile, uwezo huo tunao, isipokuwa tu bado hatujaamini mabadiliko ni yapi. Ndio kuona tunachezeana chezeana sana, tunaamini matusi ndo harakati, matusi hayasaidii tena. Hivi kuna matusi gani aliyoyazungumza mwanaharakati au mwanasheria wa Kenya Boniface Mwangi na dada yetu Agatha kutoka Uganda? Hawa ndo wametoa siri ya ukatili ya utawala huu walivyochukuliwa. Kaka Boniface Mwangi alichukua kwenye hoteli ya nyota 5 Kilimanjaro hoteli, alivamiwa, hakufungua mlango, lakini baada ya siku ya pili yake akifungua mlango na akachukuliwa na hawa maofisa wa polisi, majina yao kila kitu kimetajwa, akaenda akafanyiwa ukatili, ubakaji, ulawiti na akasema na dada mwanaharakati mwingine Agatha huyu akafanyiwa ubakaji na akasema furahia Samia Suluhu Hassan. Hawa ndo wametoa siri ya ukatili mbaya na uovu tunaofanyiwa miaka yote kwenye hili taifa. Sasa nyie mwataka kurekodi kipi kigeni kipi tena hapa? Au ni aina gani ya hawa watu tutawadhibiti kwa nguvu yoyote, iwe ya hatari, iwe chochote? Haya maneno magumu niliyasema miaka 3 nyuma dhidi ya ukatili hawa watu CCM. Sasa mimi nataka nimwambie kitu, matusi hayasaidii tena. Mimi ni mmoja nimemtukana sana Samia, nilisema ni mtoto wa zinaa, ni mtoto wa mzee wa Ali Hussein Mwinyi, ni mtoto wake huyu wa nje ya ndoa, na Hussein Mwinyi ni mdogo wake. Mimi nilisema kwa muda mrefu haya, lakini hajasaidia. Tulitukana hapa tukasema Samia ni msagaji, Kina Shilole ndo hao na kina Ummy Mwalimu wakamfukuza kwenye wizara kwa sababu Ummy Mwalimu hapendi kusagana. Haya matusi tuliyasema kwa muda mrefu nyuma, hayajatusaidia. Sasa ni lazima tuhamasishe vijana taifa letu hili, ikiwezekana chochote iwavyo, tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano haya iwe nguvu ya umma, watu watoke. Na niseme tu jambo kwa labda huenda labda watu wakaogopa au kivyovyote vile, lakini msikate tamaa. Hawa mapolisi mnaoona, magari ya polisi yamekuwa ni mengi Dar es Salaam sasa hivi, kila kona. Mimi sipendi niyaseme haya, naweza nikasema labda nikaona kama natisha, lakini hivi vyombo, jeshi la polisi linatumia pesa, kodi za Watanzania, kodi za Watanganyika, wao wanafanya hayo. Ifike kipindi haya magari ambayo mnaona barabarani yamewekwa kwenye kila junction na kwenye junction zote za roundabout, hebu tutengenezeni movement fulani tukayachome moto haya. Ile wazo mmelitoa sehemu na tutaifanya kazi kuanzia kesho na kesho kutwa. Haya magari ya kuchomwa, hawa polisi ambao leo wanasimama barabarani, tusiwe tunawaangalia na kuwarusha kwenye mitandao, tuwafuateni, tuwaambie wewe unawalinda magaidi CCM kuleta ukombozi wa taifa letu. Tuanzieni hapo kwenye ubaya. Mimi sijui naeleweka kwanza hapa na kwanza nasikika?
Unasikika vizuri tu.
Vibaya sana.
Asante kama nasikika. Leo tunawapiga picha mapolisi ambao wamesimama kwenye vituo mwendo kasi, tunapiga picha magari ya polisi, tunayaona haya yamepaki, muda mwingine mengine wamepakiwa hayana hata polisi, tunayaacha. Hebu tuanzeni movement ngumu kabla tarehe 7/7. Wao wameamua ubaya kuyadhibiti haya magari na polisi wanaokaa kwenye vituo kujingajinga. Hebu twendeni. Mi naomba mwenye msimamo thabiti ya uchungu wa taifa lake, ni dereva anaendesha gari au pikipiki. Mi naomba dereva sana, wale polisi kadhaa ambao kwenye kivituo mwendo kasi, we geuza gari yako kinyume nyume, mpelekee moto kwenye kituo, itie gari ichoe moto, we tembea tu, jitoe mwanga. Ukiichoma gari ya bosi wako mazingira hayo, lakini ichome gari moto, umeua zaidi ya polisi saba au watatu, hata mmoja hao leo, kwa sababu mawaziri wao wa michongo Mwigulu Nchemba kina Katambi wamezungumza ubaya na ukatili. Hawa wameua. Mwigulu Nchemba anasema hatutaruhusu tena kilichotokea tarehe 29 Oktoba. Huyu huyu alisema walouawa ni watu kutoka nje, anasema leo hawataruhusu tena kilichotokea tarehe ile. Angalieni hawa watu maneno yao haya, kuna haja gani kuwatizama tusiwashughulikie mapema hao? Mi naomba nieleweke hapa hapa hapa. Kama ni matusi tushatukana kile na matusi hawa. Sasa ni mikakati gani tutakwenda tarehe 7 mwezi wa 7? Wameamua kuweka magari ya polisi barabarani, ikiwezekana haya magari tuyatie moto. Sasa dereva, kijana mwenzangu, unaumia, umeumizwa, ukatili mbaya, geuza gari lako liingize kinyume kwenye mwendokasi na polisi wale wavamie tu, wagonge, gonga, wagonge. Mi nimeona ajali za hata nimeweza nikasema kitu kimoja tu, kuna wale mujahidi huko duniani. Nimeshaona Ufaransa, mtu kachukua roli akaenda akawaponda watu tu kukataa msafara au tamasha la Rihanna. Na nimeona mara nyingi watu ambao na hasira huko duniani wanatumia magari kuwaumiza wale ambao wanawaumiza. Sasa na si hapa nyuma huko tuliandaa mikakati hii, lakini baadaye tukauzana. Sasa tuweni wa kweli, matusi hayasaidii, action ndio kitu muhimu. Hawa wameamua kutuua, kutuumiza, kuna haja na wao kuwaumiza. Sasa huo uwezo tunao, Ukweli tu uko mbali. Sasa mimi niseme kitu hapa, tusiwe wenye kutoa mijadala sana kutishatisha watu, tutoe mijadala tunatokaje kuwaumiza wanaotuumiza. Tunao uwezo wa kumtraki Chalamila ndani ya siku kadhaa, tunaweza kumuua huyu, huo uwezo tunao. Tunao uwezo kumtraki huyu wanaomuita waziri wa mambo ya ndani Katambi, tunao uwezo wa kumshughulikia tukamuua yeye na familia yake, na tunao uwezo wa kudili na Mwigulu Nchemba, hayawani huyu, mpumbavu, mjinga huyu, anadhani nchi ni ya baba yake na mama yake. Tunao uwezo wa kumshughulikia kwenye misafara yake, ima kiajali au chochote. Huo uwezo tunao. Yazungumzeni magumu haya na tuwe tayari hawa watu kuwatia adabu. Wao wametutangazia kutuua na wamesema Mwigulu Nchemba, hatutaruhusu tena. Katambi anasema kabisa ni hapana, na leo tumeona hayo yote. Wale wapigania haki wote, viongozi wa dini wanawasaka wawaue, wawaumize. Tunawaachaje hai wao? Na uwezo tunao. Tuache unafiki, tuache ubabaishaji. Kweni wa kweli, sio janja janja. Mi nashukuru, asante sana kaka mtu mkubwa, shukran sana wewe ndugu yangu sana. Naona baadaye umenikataa kataa tu, umenikwepa, sijajua nini. Shukran sana.
Sijakukataa, bado ni ndugu yangu, bado tuko pamoja kabisa. Basi naomba tupande hewani na kakaangu Nelson. Kaka Nelson, karibu sana.
Hapa nilipo siwezi kuongea, niko kwenye store, labda nikitoka.
Basi twende hewani na kaka Mike T. Mike T, karibu. Kaka Mike T. Basi nafasi iende kwa Mama James, maana ilikuwa nafasi yake. Zamu ni ya kwako Mama James, karibu.
Asante nikusalimie mtu mkubwa. Ah, mimi nashukuru leo nimesikiliza vitu vingi sana, vimenitia uchungu, vimenitia moyo, vimenitia moyo.